Queen Masanja anaendeleaje? Yes, ni yule yule mtalaka wa Dr. Mwaka ambaye mpaka sasa hivi bado hatujajua kama talaka imeshatoka ama vipi. Lakini huyu mwanadada bwana ana damu ya kupendwa sana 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 sana. Watanzania wamempokea vizuri kweli kweli baada ya kuanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kutokana na lile sakata lake la talaka. Sasa acha tufanye recap ya jinsi ambavyo anaendelea sasa hivi. Kuna watu walidhani kwamba anaachana na Mwaka basi atachunda huyu, kwa sababu Mwaka ndo alikuwa provider, Mwaka ndo ana hela. Nyinyi wenyewe si mnajua hata yeye aliolewa mke wa pili kama si wa tatu. Sasa balaa linaanzia hapa kwanza. Mama amepiga hela mpaka amechukua watoto wake wote kwenda nao vacation. The very good thing pia ni kwamba Queen sasa hivi anaonekana ana furaha sana. Of course anaonekana ana furaha sana. Nyuma ya pazia hatujui, lakini sisi kwa tunavyomuona tunaona amekuwa na furaha, hanuni kama kipindi kile ambapo kulikuwa kuna sakata lile la talaka na nini. Siku hizi anaonekana yuko very very happy kama mnavyoweza kumuona. Na unajua mtu mpaka unapanga safari kwenda vacation na nini, basi wewe tayari hata kichwa chako kinakuwa kimesettle. Sasa leo kuna baadhi ya maswali ameajibu Queen kutoka kwa mashabiki zake, na hapa utasikia amezungumza pia kuhusiana na watoto wake kuweza kuonana na baba yao, lakini pia ametaja umri wake kama Queen Masanja. Hutuamini, kuna watu wanadhani labda Queen ni mkubwa kiivo, lakini sasa ametaja umri wake katika hiyo video na utashangaa kweli kweli. Muhimu wewe baki hapo, hakikisha tu una subscribe, una like, una share, una comment ili kuweza kupata update nyingi zaidi kuhusiana na maseleb ambao wewe unawafuatilia au maybe umekuwa ni shabiki yao kwa kipindi kirefu kweli kweli.
Ah, achana naye huyo, anasema hivyo. Ndio blog, asemaje wangu. Tusiafanye. Mwaka huu natimiza miaka 37. Nimezaliwa 1987 tarehe 9 mwezi wa 3. Niko proud na umri wangu, mama watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa 2013, mtoto wangu wa pili nimemzaa 2017.
Speaking of watoto, sasa hapa Queen anatueleza, je, watoto anawaacha wawasiliane na baba yao?
Nisingependa kuzungumzia sana hivyo, lakini mimi hilo halina shida kabisa kwenye maisha yangu kabisa. Sisi ni wazazi na mimi nitafika kipindi itafikia hapo. Yaani sisi ni wazazi ambao tumewatafuta watoto wetu vizuri kabisa kwa jitihada. Ya, na watoto ni wa pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Yeah.
Lakini hali ikoje kati ya Queen na watoto wake? Queen anaishi vipi na wanaye? Sasa kupitia hii clip fupi ya video utapata kujua ama ita reflect maisha ya Queen ambaye anaishigi na watoto wake, kwa sababu of course watoto hawawezagi kupretend. So kama wewe mbele ya kamera unajifanya ni mama mwema na nini, basi huwezi kuwasababisha watoto na wao wakapretend. Wao watapretend lakini watoto hawata pretend. Sasa hapa Queen alikuwa anaamua ugomvi wa watoto wake huko huko vacation. Hebu tusikilize the way Queen anazungumza na watoto wake. Waga anazungumzaje wakiwa katika situation kama hiyo?
Yeah.
And then I hurt him the bed.
Why?
And then after that, he's going upside down the couch and the mess.
No, don't do that.
Okay, sorry, Mom.
Okay.
Mom, he's scared of you. We're gonna beat him.
No, I won't.
You're too easy. Mom is Mom is too kind.
Don't do that, okay?
She never beats me.
Oh, thank you. Bye. Bye.
Okay, bye, Mommy. Bye, Mommy.
Bye-bye. Bye.
Love you, Mom.
Bye-bye, Ethan.
Love you, Mom.
I love you too.
The joy on their faces ina reflect the way ambavyo Queen amekuwa akiishi na hawa watoto, na nadhani utakubaliana na mimi kabisa kwamba Queen bwana analea watoto wake kwa upendo wa hali ya juu. Na mara nyingi huwaga inakuaga kwamba mtu anapopitia matatizo mengi, basi mara nyingi huwaga anahakikisha watoto wake wanaishi vizuri, anahakikisha watoto wake hawapati zile stress ambazo ama hawaathiriwi na zile stress ambazo yeye pengine anakuwa anapitia kwa wakati huo ama labda alishapitia. Kwa hiyo Queen kiukweli Hilo hebu acheni tumpe maua yake, kwa sababu acha tuseme tu ameweza bwana. Watoto wana enjoy, wana furaha, yeye mwenyewe siku hizi amekuwa yuko happy, sura ina nuru vizuri kabisa na nyota imeng'aa kweli kweli. Na katika video pia alisema kwamba anatamani sana kupata endorsement, anatamani pia kupata matangazo aina mbalimbali. So amewaomba pia ninyi mashabiki zake, kama wewe una biashara yako basi fanya kumcheki kwenye DM yake ili umpatie kazi ili apate kusomesha watoto wake. So mama wa design hiyo nadhani utakubaliana na mimi kabisa kwamba ni mama ambaye anajua nini anafanya, ana uchungu sana na watoto wake, which is very good thing. Na kukua mbali na baba watoto haimstopishi wala haimfelishi kwa namna yoyote. Watoto wanasoma, watoto wanaenjoy, watoto wanaenda vacation, watoto wanaenda sehemu ambazo wataenjoy huko, kwa sababu mama ni fighter. Mama ana fight kwa ajili ya kuwatafutia watoto wake furaha, amani ambayo pengine yeye aliikosa ama hakuwahi kuipata huko utotoni, au pengine aliipata utotoni na sasa anataka kuikeep pia kwa watoto wake ili wasije kuhangaika kuanzia sasa hivi mpaka baadaye. So Queen, maua yako mama.
Makampuni ya simu, makampuni ya vinywaji. Naomba Mungu, yani yote natamani tu kufanya kazi na nini, watoto wasome na sisi tena hivyo maisha, tuendelee kusaidiana. Nashukuru sana ukisoma. Mimi nina nini Irene ya tamani kufungua biashara, lakini nachoona mimi kwa upande wangu, biashara inahitaji usimamizi, biashara inahitaji concentration, biashara inahitaji customer care. Kwa hiyo usifungue duka ukaliacha, usifungue duka ambalo wateja wakashindwa kabisa kabisa kupata huduma yako. Ndio maana
Nachelewa, so naweka kidogo kidogo pesa kwa ajili ya mtaji. Ikifika mahali nikaona yes, hapa naweza kukaa kusimamia biashara yangu, I will do so. Kwa hiyo kwanza nakusanya mtaji, lakini kitu cha pili nahitaji sana kuisimamia biashara ambayo nitaifungua. I have a lot of dreams na Mwenyezi Mungu akipenda zitatimia. Okay, so cute G6, naomba nicheki DM ili tuweze kuzungumza.
Kuhusu hiyo ya kuvaa, kwa sababu pia inategemea ni nguo za namna gani, sababu yapo maduka ambayo mengine navaa, so natamani kujua kwanza ni nguo gani.
Basi sawa, nadhani utakuwa umepata mwangaza juu ya kile ambacho kinaendelea katika maisha ya ndugu yetu hapa, dada yetu, dada mkubwa Da Queen, mzee wa madili.
Heri na mafanikio ya mwaka unaoenda kuanza wa 2024. Hakika mwaka 2023 umekuwa mwaka wa baraka kwetu na sisi tumefurahikia yale yote ambayo umeweza kutusupport. Merry Christmas. Merry Christmas. Kwa wewe ambaye mwaka 2023 bado hujapata gari, tunakuhakikishia kwa 2024 itakwenda kuwa ya baraka kwako. Utapata gari kutoka kwetu Darlu Motors. Tunaagiza na kuuza magari bora kabisa, na 2024 Mungu akipenda utakuwa mwaka wa kukuletea ndinga kali sana.
Ni kwa maisha yetu, neema yako ya
Tukizungumzia mavazi, basi jamani, kama una duka lako la nguo, nguo za wanawake, wale wa mama classic wale, basi ukimpa ubalozi Queen utakuwa hujakosea kabisa, kwa sababu mwili wake kwanza tu ni kama enga. Yaani nguo yoyote anayovaa inamkaa vizuri, shape ipo ya kutosha kabisa. Kwa hiyo ndio maana watu wengi pia wa maduka ya nguo wamekuwa wakimpenda sana Queen na kumpatia endorsement, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba hawajakosea kuchagua hiyo enga ya kutundikia nguo. So kama unataka aje dukani kwako, avae nguo, azitangaze, mnakubaliana bei. Kama utataka pia awe tu anakutag, unampa nguo labda ama namna gani. Mwenyewe anasema ana packages mbalimbali, so hebu mpeni deals ili watoto waende shuleni. Si mnajua eh? Kwa sasa hivi yeye ndio ambaye ameshika usukani sana kwa asilimia kubwa kwa upande wa watoto wake. Kwa hiyo mpeni deals ili aweze kulea familia jamani. Mimi nampenda sana Queen kwa sababu ni mwanamke anayejituma, ni mwanamke ambaye anajua nini anafanya na nini anataka, wapi ametoka, wapi anaenda na kwa nini yuko hapo. Anajitambua sana, yani kupitiliza. So guys, nadhani mpaka hapo mimi sina la ziada, lakini Acha nikukumbushe kitu kimoja, usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Alafu kuna wale wapenzi wa animations, hadithi za Kiswahili, hadithi nzuri sana za teenagers, na tumechanganya pia hadithi humo, kuna za watoto kuanzia miaka 10, miaka 13, kuanzia miaka 16. So utaangalia tu kwamba age restriction iko ya umri gani, basi utapata kuona animation kali sana katika ukurasa wa Katuni Digital hapa YouTube. Make sure unaendelea kusubscribe kote huko. Bye bye.